Basi somo letu la leo ni Bwana atakupigania. Bwana atakupigania. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 8 hadi 12.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 6, tunaanza mstari wa 8 hadi mstari wa 11, 12.
12.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jazareni, jazareni, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuhadhirishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Amen.
Amina. Umesoma sawa. Unaona hiyo ni vita. Hivi ni vita kati wa Shami na wa Israeli. Sasa mfalme wa Shami alikuwa anapanga nini? Anapanga njama ya kuenda kuteka mfalme wa Israeli. Na nitafanya nini kabisa niende kumtega ule mfalme wa nchi wa Israeli nimuue? Maana ni vita. Kazi ya vita ni kuja kudestroy, kuja kuua, kuja kuharibu, kuja kuchukua mamlaka ya kigeni. Labda anaweza kaja kigeni akaja yakaingia katika nchi na yakatawala nchi, kwa sababu nchi fulani haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nchi fulani haina nguvu, tunaweza tukatawaliwa na Wanyarwanda. Kama Wakongomani tunaweza tukatawaliwa na Wanyarwanda kwa sababu hatuna nguvu. Kama Ukraine inaweza ikatawaliwa one day na Warasha kwa sababu hawana nguvu. Ndio maana wananyang'anywa maeneo kwa sababu hawana nguvu. Sasa vita kati ya Israeli na Washami ilikuwa hivi kama tulivyosoma. Kulikuwa vita, yani walikuwa wanapigana pigana. Lakini mfalme akaanza njama ambazo za akili sasa zitakazoweza kumshika mfalme wa Israeli, na tukikamata yule mfalme wa Israeli, Israeli yote inakuwa mikononi mwetu. Kwa maana inaandikwa, tampiga mchungaji na kondoo wote wanasambaratika.
Nasambaratika.
Sasa akapanga njama katika chumba chake cha kulala. Sasa kesho tutaenda mahali fulani, tukutakutana na mfalme wa Israeli na tutamuuia hapo. Ulikuwa mtumishi wa Mungu. Wao wanapanga katika chumba cha kulala, siri za ndani ya nyumba yake ya mfalme. Elisha nabii akawa anasikiliza, kesho tutafika mahali fulani na saa fulani tutamkamata mfalme wa Israeli. Elisha anaenda mapema kwa mfalme wa Israeli, anaenda kumwambia usipite mahali fulani wakati fulani, maana ndiko Washami watapitia. Mfalme wa Israeli akasema, Mungu wangu nakushukuru. Unajua kwa nini nakushukuru? Umeniwekea jicho. Kwa hiyo tufanye nini kama askari? Tumeshajua mainformation yote ya maadui.
Lazima tutume sasa jeshi kubwa liweke amani pale na mazingira pale ya salama. Watakapofika Washami wakute sisi tulishawatega sasa. Wakafanya hivyo kila mara, si mara moja wala si mara mbili. Akawa anafanya hivyo mfalme wa Washami hadi siku moja akasema, oh Mungu wangu, akalia kwa miungu yake, hii ni nini sasa? Mimi nina hamu ya kumuua mfalme wa Israeli, lakini kila nikipanga hakuna linalowezekana. Oh, akalia kwa miungu akasema, hapana, mimi ninaongea katika chumba changu cha kulala, labda kuna mtu hapa katikati ya hawa watumishi wangu wanaokuja kusikiliza, alafu wanapeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Akasema, bwana, mji hapa kuna jambo ambalo nahitaji tufanye nini? Tuongee. Na jambo lenyewe ni hili, mniambie leo. Haya ni mamlaka haya, unaitwa na mfalme, anaongelea kuhusu security, kuhusu vita vyake, the watakavyo win vita katika Israel, alafu aone aanze mashaka na ninyi ya kwamba ninyi kati ya wa jamaa na washakia. Mamlaka yanasimama kama the authority, anasimama kusema njoni hapa, wanakwenda nini baba, mutaniambia leo kati yenu ni nani aliye upande wa mfalme wa Israeli? Kwa maana kila ninachopanga njama nakuta yeye alishajua hiyo njama. Nikipanga vita mahali fulani na saa fulani, nakuta mfalme wa Israeli alishajua habari. Leo nataka muniambie. Sitaki kukaa na watu wasaliti mimi. Sitaki kukaa na watu wasionielewa. Mimi nikipanga mtu asitoke bwana. Mimi nikipanga mtu asifanye hiki hiki kile. Na sasa mimi ninachotaka kutoka kwenu muniambie ni nani kati yenu. Akaanza kuwachota vidole, kuwaonyesha vidole. Ni nani? Ni wewe? Oh, bwana, bwana, hapana, hapana, bwana. Mimi siwezi kufanya hivyo, najua nimekuwa na wewe miaka 20 na kuhudumia, nimekuwa na wewe miaka 5 na kuhudumia, siwezi kufanya hivyo bosi wangu, master wangu. Ah, kama sio wewe, ni wewe. Hapana, haka si mimi, ni wewe. Acha nikwambie mfalme, lakini usikasirike, nitakwambia siri. Sema siri. Kule Israeli kuna mtu anayeitwa Elisha, yule nabii wa Mungu ndiye anayetoa habari zako unazoziongelea katika chumba chako cha kulala. Elisha! Mfalme akafadhaika, mfalme akaungunika, mfalme akasema Elisha ndiye anayefanya hayo yote. Mungu akawa anapigania Waisraeli kupitia mtumishi wa Mungu. Leo sasa serikali zinakosa kusikiliza watumishi wa Mungu kwa sababu ya sheria zao. Ndio maana wana haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Ndio maana wana haleluya. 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 Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. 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 Haleluya Bwana. Ndio maana wanafanya nini? Ndio maana wanashindwa. Serikali zinabaki tufanye hiki, labda tunaweza tukasikiliza tukafanikiwa, tupandishe bei za mafuta, labda tunaweza tukafanikisha, tupandishe bei ya manyumba, labda tunaweza tukapata more taxes. Lakini mwisho wa siku wanafanikiwa kwa sababu wanaasi Mungu. Mfalme wa Israeli aliweza vita kwa sababu alikuwa sambamba na mtumishi wa Mungu. Wewe sasa serikali ya leo unaanza kupanga masheria ya kuhukumu na kumfunga mtumishi wa Mungu asihubiri, na kama akihubiri ahubiri unavyotaka. Serikali imefeli. Sasa tunapiganiwa na Mungu kwa njia nyingi. Unaweza ukawa huko hapa mtu fulani akakuteta pef, simu ikatoka tena kule kule pef. Fulani alikuwa hapa akaanza kukuteta. Usizani ni yule. Mungu amekupigania, amekupigania ujue ya kwamba ni yupi uliokuwa naye. Ni mtu wa namna gani? Mtu anaweza kukuteta Afrika, lakini baadaye mwingine akapiga simu, tulikuwa na fulani. Mungu anakupigania kwa njia hiyo, huwezi ukaelewa. Tukapanga tutamuua mama yako, hivyo mwambie mama yako asije hapa Afrika wanauawa. Mungu anakupigania kwa njia hiyo kupitia mtu fulani. Sasa mfalme wa Shamu Akasikia habari kumbe ni Elisha. Tungali hapo mama, tungali hapo, twende katika Zaburi ya 121. Wewe utafute Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wake wa 13 hadi 17. Mimi nitasoma Zaburi ya 21 ya 121 7 hadi 8. Anasema hivi Zaburi 121 mstari wa 7 hadi 8. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako, atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Ndivyo anavyosema Zaburi 122 21 mstari wake wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, hata kama maadui wanasimama kinyume na wewe, hata kama ni wachawi wanasimama kinyume na wewe, hata kama wametega mitego barabarani, hata kama wametega mitego kazini, hata kama wametega mitego kwa ofisini, mabaya hayo hayatakupata ukiwa katika Mungu. Niangalie, ukiwa katika nani? Katika Mungu ama Yesu Kristo ama Bwana wa mabwana ama mwana kondoo.
Bwana.
Ukiwa kwa upande wa ufalme wa Yesu Kristo, Mungu anathibitisha kwa neno lake ya kwamba mabaya yote mimi Mungu nitakulinda, nitakuokoa nafsi yako isipate mauti. Sema amen. Amen.
Amen.
Sasa mstari wa 8 akasema hivi, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ndiyo Bwana anasema huyo. Anaweza akawa Daudi ameandika, lakini maneno yametoka kwa Bwana. Inspiration yote Roho Mtakatifu anamwingia Daudi, Daudi anaanza kuandika nyimbo, Daudi anaanza kuandika zaburi. Sasa anatuambia sasa leo, tukiwa upande wa Yesu Kristo, tukisimama upande wa Mungu, atakulinda tunapofanya nini? Tunapotoka. Yaani unalala unangoroma, anakulinda usiku na ndoto mbaya zote. Wewe unaota nilikuwa na windwa leo, nilikuwa napigwa leo. Lakini kweli kuna mwingine malaika aliyokufanya wewe uamke. Wengi wakasema acha nitoke niende kazini. Ile hali ya kutoka katika nyumba yako na kwenda kazini, Bwana anakulinda utokapo, na ili Bwana akutaka natoka kazini narudi nyumbani, Bwana anakulinda utokapo na uingiapo. Unapotoka unaingia kazini, unapotoka kazini unaingia kwako, malaika wa Bwana wanaanza kukulinda. Ulinzi huu unaosemwa hapa si ulinzi ule ambao wengine wanapata. Huu ni ulinzi wa wale walio katika Kristo ambao wanaagiziwa malaika kuwapigania kazini, malaika kuwapigania wapi? Kuwapigania sokoni, malaika kuwapigania na kuwaepusha katika ajali za gari. Unaweza ukawa unatembeza gari, ghafla kufika njiani pine zikaharibika, kumbe ni mpango wa malaika. Ameona huyu jamaa akienda mwi highway na ule mtego uliokuwa huko mbele atakufa. Tufanye nini? Pasua magari. Pine zinapasuliwa, zinapasuliwa. Oh, Mungu, mikosi gani? Hujue lililotegwa katika ulimwengu wa roho. Unalia kwa sababu unaona mapine, lakini malaika anasema mwanangu, acha kulia. Mbele ulikuwa unatarajiwa ufe. Ndio maana unakuta wewe gari inaharibika, aliyepita mbele yako anaenda kugonga mwingine. Mungu nisamehe. Kumbe ilikuwa ni mimi wa kwenda kufanya hiyo ajali. Kumbe alikuwa ni mimi wa kwenda kufanya hiki. Kumbe alikuwa ni mimi wa kwenda kufa. Ukayapasua pine za gari yangu ili nisipate ni mabaya. Bwana mchana wa leo katika lugha ya Biblia anaapa kiapo ya kwamba mabaya hayatakupata, atakulinda kwa mabaya yako yote, atakuokoa nafsi yako, na hata hivyo uingiapo utokapo, Bwana yuko na wewe. Sema amen.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo walivyopiganiwa wana wa wapi? Wa Israeli katika vita vyao kati ya Shami na Israeli. Wakawa wanapanga, mfalme wa Shami anapanga, nitakwenda Israeli ili niue Israeli, ili nikamate mfalme. Yesu akasema katika kitabu changu naweka katika yule aliyekuwa upande wangu, yule anayenitumikia, mabaya hayatampata. Kila wakati na kila saa Washami wakawa wanashindwa kufanikisha jambo lao juu ya Israeli. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona mnasikiliza leo. Basi turudi katika Wafalme sura ya 6 hiyo hiyo mstari wake wa 13 hadi 17.
Tunasoma Wafalme wa Pili Sura ya 6 tunaanza mstari wa 7,
Yes. Wa 13
mstari wa 13 hadi 17. Wafalme wa Pili 6 tunaanza mstari wa
na 3 hadi 17.
13 hadi 17. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani.
Ndiyo.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakafika usiku wakauzingira mji ule pande zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu,
Ishia hapo kwanza. Tufanyeje?
tufanyeje?
Ishia hapo kwanza. Tutarudi baadaye hapo. Sasa baada ya mfuka chini, baada ya mfalme wa Shamu kujua ni nani, ni nabii Eliya, mfalme wa Shamu akawaambia wanajeshi wake, yani wa Shamu, ya kwamba mnamjua kumbe ni Elisha na mnajua anapokaa. Kumbe vita vimekuwa rahisi. Vita vimekuwa rahisi, vinakuwa rahisi kila siku kama unajua adui yako ni nani.
Ni nani?
Kama hujamjua adui utapigana pigana, sometimes unapiga kwenye hewa, kwenye hewa, kwenye hewa, kwenye hewa. Lakini ukishamjua adui aliko, unapiga vita na mapresizio. Kama serikali ya Russia inapiga pale pale, iko na mapresizio, maana unajua adui ni nani. Sasa mfalme wa Washami alishajua kumbe anayotoboa siri zangu, niko chumbani kwangu katika chumba changu cha kulala, ni Elisha huyu nabii ambaye hana hata majeshi, nabii mtumishi wa Mungu huyu wa ovyo ovyo. Nasema hivi, yuko wapi? Nendeni kwanza mpeleleze. Mkishajua muje mniambie habari. Baada ya kujua habari nitatuma wanajeshi wangu waende kumkamata Elisha. Lakini mwingine hapa akajitokeza, hapana bwana, haina haja ya kwenda kupeleleza. Sisi tunajua anakokaa, anaishi Dothani. Hakuna haja ya kutuma wapelelezi. Basi tutume wanajeshi. Mtu mmoja akatumiwa majeshi, wapanda farasi, magari, waevanteri, yani wa miguu, wakaenda jeshi kubwa. Mnaenda wapi kumkamata nabii wa Mungu? Si jambo rahisi kukamata jambo nani nabii wa Mungu, lazima ujiandae. Wanaandaa mafarasi kukamata mtu mmoja, wanaandaa wajeshi kukamata mtu mmoja, wanaandaa magari ya vita kukamata mtu mmoja ambaye hana hata upanga, ana neno tu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda labda alikutana wapi? Tunaenda kumbuka sasa leo mke wangu, wanajeshi wanaacha wanaaga. Unajua ni wanajeshi lakini wana familia. Wanaambia hivi, tunaenda sasa vitani. Unaenda kupigana na nani mume wangu? Hivi sisi tunakwenda kupigana na nabii wa Mungu. Tunakwenda kumchukua Elisha. Mimi nashindwa kuelewa Elisha. Elisha ni mwana mfalme wa nchi gani? Sijaelewa. Hapana mke wangu, hapana mtoto wangu, hapana mdogo wangu, hapana mama yangu. Elisha ni mtumishi wa Mungu anayetoa siri za Mungu na mfalme wakati anaongea chumbani. Sasa mfalme anatutuma. Sasa mnaenda na magari ya vita? Ndiyo. Mnaenda na wanajeshi 1000? Ndiyo. Mnaenda na mafarasi? Ndiyo. Kwa nini? Ni mtumishi wa Mungu, hatuwezi tukaingia hivi hivi. Sema amen kwa Mungu. Wakajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Na hata hivyo alijua tukipeleka wengine wadogo wadogo Israeli nako kuna wanajeshi ambao wanaweza wakatake na sisi. Kwa hiyo twende sawa sawa. Wakajipanga njia. Usiku kuta wanatembea kwenda kwa nabii. Usiku nzima wanaenda kwa nabii kumtafuta nabii. Sio hawa wa kujivunia mavazi na makoti. Huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli ambaye anatetemesha nchi nzima. Wakasema vita hivi ili tuweze kupiga Israeli na kuiteka Israeli, tunahitaji kumkamata Elisha.
Elisha atoke kwanza katika Israeli. Ndiyo mipango ya wasiopenda Mungu. Mashetani wanaanza kwanza kuua kanisa la Mungu. Tukiweza kuua mtumishi wa Mungu fulani, tutakuwa na nini? Na nguvu za kuhubiri tunavyotaka. Manabii wa uongo wanakaa katika viti vyao vya vikao vyao. Tumuue fulani, tumuondoe Adam Aston mbaya, tumuondoe Langistani, kwa sababu wao wanakuja kuharibu injili hapa Tanzania, lakini kwa sababu Mungu yupo pamoja nao hawawezi sema amen katika. Sasa hiyo ndiyo mipango ya shetani na maabudu shetani na serikali za mashetani kuwaua watumishi wa Mungu ili wabaki kuwa huru, wafanye wanavyotaka. Wanajeshi wakaenda. Wanajeshi wakafanya nini? Wakaenda hadi Dothani, wana adrese, wanajua na nyumba ya Elisha. Wakafika pale, wakazingira nyumba, wakazingira kilima, wakazingira kila eneo. Ukumbuke somo letu ni Bwana atakupigania. Somo letu ndio hilo. Sasa wakazunguka mahali pote, wakazunguka, wakazunguka. Walipozunguka akasema sasa tusubiri mida ya asubuhi, yeye kutoka nje tu tunamkamata. Wa sasa wanakaa, wanaangalia, wanakaa, mbona Elisha hatoki? Elisha anangoroma, ukiwa na Mungu utalala. Elisha anaota yuko mbinguni Elisha, anaota anatembea na malaika Elisha na wanajeshi. Wanajeshi wako hapo tu, wanasema Elisha toka Bwana. Baadaye akatoka mtumishi. Unajua watumishi wanatoka toka mapema mapema ili hakikisha baba ananawa, baba anakula, baba anafanya hiki, sivyo? Akatoka kufika nje kuona magari ya vita, mafarasi ya vita na wapanda farasi wengine kwenye miguu wanazunguka kilima chote. Akasema, Mungu baba yangu, tufanye nini? Tumekufa. Nimekufa bado sijaoa. Nimekufa na mimi sijaenda kuangalia mama. Nimekufa asubuhi na mapema. Baba yangu. Elia anagoroma ni nini mwanangu? Tunakufa. Elia anagoroma ni nini mwanangu? Tunakufa. Hata kwanza nigeuke upande wa kulia, anageuka upande wa kulia. Baba nini? Hujui nakwambia hapo nje hapo kuna askari wanakuja kutukamata. Hata kwanza nilale kidogo. Elisha huyo ajali. Baba ndio. Kuna nini? Tumezingirwa na Washami. Tunakufa, tufanye nini? Ama tujifiche wapi? Ama tuende wapi? Tujisalimishe ama tufanye nini? Baba yangu nalia. Nakufa ningali kijana. Nikufa ningali kijana sijaoa. Akawa analia kibinadamu Elisha akasema, shuka na maandiko sasa 16 hadi 17.
16 inasema,
Ndiyo. 16.
16 inasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ndiyo. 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 Amen.
Elisha akaomba akasema, He Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndiyo.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Ndiyo. Haleluya. Pande zote.
Amen.
Amen. Unaona? Mtumishi alikuwa mtumishi lakini haoni kama anavyoona baba. Alikuwa bado ni mtoto wa kiroho. Anafundishwa jinsi ya kuenenda kama tunavyofundishwa. Hatuwezi tukasema tunaona kushinda baba zetu, hapana. Lakini baba zetu anaona, anaona, anaona. Ukienda kwake anakuambia naona hiki, naona hiki. Wewe mtumishi wa Mungu uko sawa, unaendelea vizuri. Uko mbele utakuwa hivi. Baba, mtoto kwanza anaandaliwa, hajafikia level zingine. Sasa alipotoka na kurudi ndani ya nyumba, Elisha anakuwa na kiburi kwa sababu alikuwa anaona mazingira katika roho. Mtoto alikuwa anaogopa, alikuwa anaona mazingira katika mwili. Sasa kuona katika roho kwa Elisha kulifanya awe na kiburi. Akawa na goroma, baba tumekufa. Sadika chakula nini? Akawa anajua Mikaeli na jeshi lake wamezunguka kilima. Yule mtoto anasema siwezi nikapika kwa sababu mimi naona nitakufa leo baba, siwezi.
Sasa akamjibu, usiogope mwanangu, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hapana baba, mimi sikubali. Wao sisi ni wawili, mimi na wewe, tena wewe mzee, uweze kupiga mpanga kuua mwingine. Mimi sikubali baba, nataka nikimbie. Usikimbie mwanangu, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Tunaweza tukawa wachache hapa, lakini wanaohubiri ni wengi kuliko sisi, wanaotusikiliza ni wengi kuliko sisi katika ulimwengu wa roho. Elisha akamwambia, kama unataka kuniaminia, naona wewe ni mtoto kabisa, unabishabisha, nataka sasa uone. Akaleta mambo makubwa ya rohoni sasa. Akaomba Mungu, e Bwana, kwa kawaida tu, hajali kuuawa Elisha, anatulia. E Mungu Bwana wangu, naomba umfungue huyu mtoto wangu macho yake ya rohoni, apate kuona jinsi gani tunavyolindwa. Baada ya Elisha kumaliza hayo, kumbuka Elisha anafanya na double anointed. Kama amepewa koti na Elisha, nguvu za Elia ziliingia kwa Elisha mara mbili. Kwa hiyo kama Elisha alitenda kazi kubwa hapa kushusha moto, Elisha alitenda zaidi mara mbili ya Elia, sivyo eh? Ndiyo nabii mkuu, tunaongelea Elisha ambaye alipokea nguvu mara mbili za Elia. Si mchezo hapa. Anasema hapa, mwanaume, naomba ufungue macho. Mbingu inasikia. Macho anafungulia mtumishi. Mtumishi alipofunguliwa macho akaona magari na wapanda farasi na wapanda magari, wafarasi na wapanda farasi, magari tena ya moto inazunguka kilima kile kile ambako Washami wapo, lakini katika ulimwengu wa roho. Washami wanajivuna, tunamkamata leo asubuhi na mapema, hajatoka, hajaenda kusali milimani, tumezingira vizuri. Labda ingekuwa kuna simu angepiga simu, mfalme, ndio leo tushakuwa katika kile kilima na kweli safari yetu imefanikisha, kwa sababu jinsi tunavyoona maparakomando wetu wamezingira kilima chote na bado yule mtumishi ambao unatutuma tuje kumchukua haka katoto bado kangali ndani ya nyumba, tunataka tusubiri subiri muda kidogo tumchukue. Anapiga simu, labda kungekuwa simu angekuwa anasema hivyo, na mfalme anasema sawa kamanda, sawa kamanda, nimekuelewa. Basi fanyeni haraka mkamate huyo mtoto muendete huko, kwa maana anaharibu kazi zetu za kuwaua wa Israeli. Lazima huyo atoke kwanza ili sisi na sisi tupate nguvu ya kuingia katika Israeli. Hizo simu sasa zinapigwa hivyo. Unaweza ukahubiri hapa, wengine wanapiga simu katika mashetani. Eneo fulani Moruba Downs, kuna mtumishi anayeitwa Joel, anafundisha mafundisho ambayo sisi yanatusumbua. Mapepo na wachawi wanajua mahali hapa na wanajua kinachofanyika hapa. Sio eti wanakuja kuabudu, wanakuja kutuattack ili tusiweze kusonga mbele, tushindwe, wao wapate nafasi ya kusema uongo. Waache wa malaya ndani ya kanisa, waache wa mbea ndani ya kanisa, wa gay ndani ya kanisa, wa lesbian ndani ya kanisa, wa levi ndani ya kanisa. Ndio vita tunavyopigana navyo na shetani. Sasa tusome, tushuke chini tuone ilikuwaje. 26, 18 hadi 23. 18 hadi 23.
Tunaenda 18, inasema 18 inasema, na walipomtelemkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu.
Ndiyo.
Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Ndiyo.
Elisha akawaambia, njia hii sio njia, sorry, tunaanza 18.
All good? Okay.
Na walipotelemkia Elisha akawaambia, Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Ndiyo.
Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huo sio, nifuateni mimi Nami nitawapeleka kwa mtu yule anayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona.
Ndiyo.
Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Hadi 22.
Na 23.
Naye mfalme wa Israeli alipowaona akawaambia Elisha, he baba yangu, niwapige?
Ndiyo. Ndiyo. Niwapige mara mbili, yes.
Niwapige? Akamjibu, usiwapige.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao.
Ndiyo.
Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Amen.
Amen. Unaona eh? Wakazingira kilima. Kufika katika kilima wakaanza kumwambia Elisha, tumekupata leo, toka katika kanyumba kako. Elisha akasema, ningali nakula Bwana, msubiri kidogo. Elisha, tunataka tushuke, unataka sisi tukishuka hapo tutabomoa mlango. Subiri Bwana, nipige mswaki. Elisha kamanda wa jeshi akasema, teremkeni. Walipoteremka katika nyumba ya Elisha, Elisha akawaona kweli ni wengi, lakini akajua ya kwamba vita hivi si vita vyangu mimi. Elisha angekuwa anasema nitapigana mimi, angechukua labda yeye ni mpanga, anaanza mko wengi, lakini sasa nitakufa na mmoja tu ambaye nitakamata huyo huyo ndiye nitakufa naye, kwa sababu anajipigania, kwa sababu anajipigania. Atakaye kamata na wewe mtumishi wangu, kamati mmoja tufe na wawili tu, na sisi wawili tufe na wawili. Aya, kwa sababu Elisha akasema hivi vita si vya kwangu, sitanyosha mpanga wala sitawatusi. Mwenye vita yupo anayenipigania ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo, nakuomba hawa watu wafupushe macho. Bwana Elisha alipoomba hivyo, Bwana, macho ya watu maelfu yakawa vipofu, magari yakawa vipofu, mapunda yakawa vipofu, watu wote wakawa hivi tu. Elisha akasema sasa sikilizeni, kamanda ameweka kamanda sasa. Sasa sikilizeni, sikilizeni, mmekuja mahali ambapo si sahihi.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kujaribu wachawi na mashetani, wanakuja kuingia katika makanisa ambayo si sahihi. Siku ambayo utakuja hapo utapata moto, utarudi kama kipofu kwa moto wa Yesu Kristo. Unaweza kusema sasa leo tutatembelea nchi fulani, familia fulani, kuiharibu, lakini familia hiyo iko sawa sawa na Mungu, utaonwa. Kiingia ndani ya nyumba hivi unaona, nimekuona fulani ni wewe, unarudi na aibu. Nimekuona fulani ni wewe, umerudi na mashaka. Kweli nimeonwa ama sijaonwa? Hata tena nijaribu kama nimeonwa. Kufika tena asubuhi umeonwa, umekamatwa na moto Yesu Kristo, umechomwa na moto Yesu Kristo, umekufa huko, umeanguka katika ndege ya kichawi kwa kosa la kwenda kumshambulia mtumishi wa Mungu aliyeokoka. Hawa wakaingia kwa Elisha. Elisha akaanza kuambia sasa, sikilizeni, njia ambayo mmekuja si njia sahihi, mmekosea, hii ni wrong number. Unatafuta Elisha ni hapatikani kwa hizi style. Ukitaka kumpata Elisha uje na Mungu wa Israeli, ndiyo utasema Bwana, na sisi ni wa Israeli, tunaambiliwa na Mungu huko hapa, tusali Mungu. Elisha atakuwa na nyinyi, mtapiga story, mtacheka, mtaimba, mtatembea sokoni, watakatifu wawili, mtacheza muziki wa kimungu, watakatifu wawili, muziki wa kawaida, densi za kawaida. Lakini wewe unakuja na muziki wa kutaka viuno kwangu mimi Kristo, this is wrong number. Umekuja kwangu kuniambia habari za kuteta wengine, this is wrong number. Mimi sipatikani huko, lakini kuna namba ambazo zinastahili wewe kuwa. Basi acha nikupatie namba hizo uzipigie, twende katika njia ambako mngestahili kwenda. Maana mimi vita vya mabunduki, vita vya mapunda, vita vya magari sipigani hivyo. Vita vyangu ni neno. Haleluya, Bwana ni nzuri leo. Haleluya. Mimi vita vyangu ni neno. Unanijia na mipanga na twende kwa mfalme ambaye yuko na mapanga kama wewe, ndiye atakaye kushughulikia. Wakaanza njia.
Vipofu eh? Tuliongelea staili za vipofu eh? Last week, kama ilikuwa last week. Kipofu Elisha na comment arme zote za Washami zilizotumwa kwa kumchukua anazikomeni twende Samaria. Kufika Samaria wakakapa vipofu. Hata mfalme wa Israeli akashangaa, Elisha mtu mmoja. Ndio amekamata wanajeshi wote hao. Mfalme, mimi nilishindwa kuingia Shamu, lakini Washami wamesurrender kwa Elisha. Tena ni vipofu, imekuwaje? Hata na wewe unaweza ukajiuliza, imekuwaje? Watu 500 kwa mtu mmoja ameshinda watu 5,000 na punda zao na magari yao. Elisha mtu mmoja. Hii ni nini? Mfalme wa Israeli akaanza kujiinua na yeye. Kupigana vita, alipiganiwa vita kupitia mtumishi wa Mungu, na yeye akaingiza mikono mfukoni, akaanza kusema, sasa Bwana umeniletea, ninajua umeniletea kwa sababu mimi niamue, eh? Sasa niwapige. Sasa niwapige. Mfalme wa Israeli akasema, Elisha akasema, utakamata watu uliowakamata, utawaua watu uliowakamata kwa mpanga na utawako. Hatuwapigi hivyo. Kuna staili za kupiga waadui, kuna wengine wa kuua, wengine wanahitaji service na watakomea huko huko. Basi nakwambia Bwana, usiwaue, andaa chakula walishe. Lakini kabla chakula hakijaandaliwa, Elisha aliomba macho yafunguliwe ya wanajeshi. Macho yakafunguliwa, wanajeshi na mipanga yao mikononi, wakajikuta wamezunguka katikati ya mji wa Samaria. Utapigana na vilaje, utapigana na vilaje na umezungukwa. Wakasema hapa tumekufa, hata tulipofika hapa hatujui hii ni miujiza gani, huyu ni Mungu gani ambaye anapigania wa watu, huyu ni Mungu wa maajabu. Mimi mfalme ndio nilikuwa nakuja kuchukua ile, lakini mpanga wangu akaanza kusarenda. Mpanga wangu muniue basi, lakini muniue nisione, mnifunge kitambaa. Wengine wakaanza, Elisha amesema tusiwaue, tuwapatieni nini? Chakula mle. Wakapewa chakula, wakala chakula, wakarudishwa kwa bwana wao, wakapeleka habari Shamu. Ni eti kule Tulioyapata kule kwa mtumishi wa Mungu yule wa chumbani chako, anachukua habari kutoka chumba chako ni ajabu, ni ajabu. Mfalme wetu, hatuwezi tukarudi kule tena, na vita vikakomea hapo. Bwana akapigania Israeli. Tuangalie jinsi tena Bwana aliyopigania taifa Israeli. Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 28. Mtazame. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi 28. Soma mama.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 20
Wa 10 hadi 28, huo unasikia vizuri.
wa 10 hadi 28. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakaogopa sana.
Ndio.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Ndio.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Ishia hapa kwanza. Endelea, endelea, utaishia, nitakwambia endelea.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
Ndio. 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 Ndio.
Maana ni afadhali kuwa kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Ndio. Amen. Ishia hapa 13, tutaanzia 13.
Amen.
Sote tunajua jinsi gani wa Misri, Waisraeli walikwenda utumwani Misri. Wao hawakukamatwa. Mtu mmoja aliyekamatwa ni Yusufu, sivyo eh? Na aliuzishwa na ndugu zake kwa sababu ndugu zake walikuwa vipofu wenye kujaa chuki. Jamaa na karama kubwa kuona ndoto na kuitafsiri. Jamaa na karama kubwa kuona maono na kujua maana yake. Wakasema huyu atatuongoza kweli kweli, tumtoe hapa, tumuue. Wengine akasema, Rubeni akasema no, huyu ni ndugu yetu, tusimuue, tusifanyie lolote. Ndugu, tumzishe kwa Ishmael. Wakamzisha kwa Ishmael. Akaingia katika Potifa. Mke wa Potifa akafanyia vya ajabu ajabu, akatupwa gerezani. Kwa gerezani akapewa title Ana. No mama, no. Distraction, utalia sasa. Mke wa Potifa, Yusufu akatupwa wapi? Gerezani. Kutoka gerezani Potifa mke nani Yusufu akawa waziri mkuu. Sasa akawaita ndugu zake. Ndugu zake wakaja na wakajaa kule karibia milioni 3. Wakaanza kupepa, wakapata, wakaingiliwa na Farao Ramses wa pili akaingia baada ya Farao kufa, aliyekuwa na mahusiano na Yusufu. Alipokufa akasema wa Misri sasa wa Israeli wote ndio watumwa wetu. Walipokuwa watumwa, Mungu naye akaandaa mkombozi atakaowatoa utumwani ambaye ni Musa. Sasa Musa akatumwa na Mungu, nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Akafanya maajabu na ishara zote pale Misri hadi kakafikia pigo la 10, watoto wote wa kwanza wa Misri kufa, na including mtoto wa Farao naye akafa. Farao alipoona mtoto wangu amekufa, na uruhusu, nendeni, nendeni na gari zenu na kondoo zenu na mbuzi zenu na walemavu wenu na wazee wenu na wote wa malaya wenu, nendeni nao, nendeni, nendeni, hatuwataki ninyi. Amekuwa danger, mmekuwa threat ndani ya nchi ya Misri, mmekuwa tishio. Ondokeni bwana, hatuwataki. Wakawafukuza wana wa Israeli. Wa Israeli wakatoka kre kre kre, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, nchi yetu ya ahadi aliyopewa Baba, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani. Wakawa wanasafiri. Wakati wanasafiri kule nyuma, yani Misri, kukatokea mawazo mengine ambayo Mungu huyo akayapanda kwa watu wa Farao. Wakasema, Farao, umewaambia wana wa Israeli waende, hizi shamba nani atakayezilima? Au watoto wetu nani atakayewalea na kuwalisha na kuwapanguza mavi? Watoto wetu walishazoea kufanyiwa kazi na Waisraeli. Wake wetu walishazoea kufanyiwa kazi na Waisraeli. Vijana wetu walishazoea kuwapiga fimbo wa Israeli. Walete tu tunawapiga fimbo. Walete wana tutumikia, watumiki matofali tena kwa nguvu sana. Farao akasema kweli nchi yangu inaweza ikafanya nini? Ikafilisika. Basi nendeni mkawalete tena wawe watumwa. Wakati wana wa Israeli wako njiani, wakaona nyuma yao magari ya farasi, vumbi zinakuja, wakamateo. Wana wa Israeli walipoona wakasema, mama, mama, tumekufa, tumekufa njiani, tumekuja kufia jangwani, tumekuja kufia jangwani. Wakamwendea Bwana, Bwana tusaidie, Bwana hakuna hata kujibu. Bwana tusaidie, Bwana hakuna hata kujibu. Wakasema na kama ni vitu mwendee Musa. Musa, hii ni nini uliyotutendea? Hii ni nini? Tulikwambia toka zamani ulipokuja kutuambia sisi ya kwamba umekutana na Mungu. Eti amekwambia uje tutoe. Tukakwambia huyo Mungu ni nani? Ukasema ni Yahweh, niko ambaye niko, amenituma niwaweke huru. Sasa tukakwambia ni afadhali kuwatumikia wa Misri Musa kuliko sisi na watoto wetu kwenda kufa jangwani Musa. Sasa hona yametokea, tulikwambia jambo hili. Kama sisi kama tulitabiri. Hey Mungu, Musa amekuja kuniua na familia yangu yote. Anaangalia mtoto mdogo na kufa na mtoto wangu. Anaangalia mzee mama yake na kufa sawa sawa na mama yangu pamoja. Na kufa na hona mama yangu anavyouawa. Na kufa. Wakawa wamechanganyikiwa kuona jeshi la Misri linawafuata nyuma. Sema amena.
Amen.
Sasa Musa akasema nini? Shuka 13.
Tunaingia 13.
Ndiyo.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana na hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndiyo. Msiogope. Simameni tu. Haleluya. Hapo. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Shika kwanza hapo.
Amen.
Wakalia Musa, wewe unajifanya. Wewe kwanza ulikuwa katika nyumba ya kifalme ya Farao. Ukaua, ukakimbia. Wewe ulioua ukakimbia na miaka yako ya uzee, unakuja kutuambia sisi tena tutoke twende, unakuja kutuokoa. Umekutana Mungu gani huyo? Tulikuwa tuna Mungu miungu sisi. Wa Misri walikuwa wanatujibu. Hata kama tulikuwa watumwa, angalau tulikuwa na tumaini ya kuona kesho. Leo hatuna tumaini ya kuona kesho. Musa, umetufanyia nini Musa? Umetuuza Musa. Musa akasema simameni tu. Kusimama anaposema Musa hapa sio kusimama hivi. Muwe na imani. Muwe na imani tu wana wa Israeli. Musa anajua Mungu.
Wana wa Israeli hawajajua Mungu. Muwe na imani kwa sababu leo ndiyo ile siku ambayo Bwana atawafanyia wokovu. Yaani imani kwanza. Ukiwa na imani kwanza unasimama, hata kama napitia vitimbwi, mafujo, mimba kutoka, watoto kunitusi, wengine kunidharau, kukimbiwa kanisa, kukataliwa, Mungu anakuambia simama hapo hapo, usiende kulia ama kushoto. Kama unaenda kwa Mungu hivi usirudi nyuma, hata kama wanakufuata maadui, hata kama wanakucheka, wako na mipanga, wanataka kukuua. Musa leo anatuambia kwa kinywa cha Mungu neno lake ya kwamba simameni, maana leo ndiyo ile siku ambayo Bwana aliniambia ya kwamba ni siku ya wokovu. Hii ndiyo siku ya wokovu, na hao Wamisri nao waona ambao wanawataabisha hamtawaona tena milele. Adui zako leo hawatakuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amena kwa Bwana.
Amen.
Sasa tushuke 15, 14 hadi 15.
Bwana atawapigania nyinyi,
Bwana atawapigania ninyi
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya. Twende.
Bwana
Akamwambia, ndio,
akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
ndio,
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele,
ndio, ndio,
nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
ndio, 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 ndio,
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
ndio, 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 ndio,
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
ndio. Isha kwanza hapo. Unaona eh? Musa naye anaanza, anaenda kwa Mungu. Mungu, unaona nini sasa? Watakufa hawa. Sio kulia hivyo, anaenda kuongea na Mungu. Anaambia Mungu, lakini inaweza ikawa kweli hao watu umewatoa huku waje wafe katika jangwa kabisa Mungu. Na wewe uliniambia nije kuwaokoa Mungu. Anaanza kulalamika kama unavyolalamika. Umeniambia nije Australia nitakuwa na maisha mazuri. Leo nimekuja kurambulia kwa magonjwa. Mungu anakuambia simama. Kwa nini unanililia? Wewe una nini mikononi? Mimi niko na kafimbo tu. Kanatosha. Aka kafimbo kanatosha. Sasa Mungu akaanza kumwambia Musa. Mungu akamwambia Musa, una nini? Sawa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele tu, waache kulialia. Waambie wasonge mbele. Hey, Musa akaanza kusema, songeni mbele, songeni mbele, twende mbele. Mungu akamwambia Musa tena, utakapofika mahali pale ambako bahari ipo, hiyo fimbo uliyokuwa nayo utapiga juu ya bahari, nayo bahari itagawanyika. Sivyo eh? Wakaenda. Mungu tena akamwambia Musa, wanaongea na Musa plani za vita, jinsi wa Misri watakavyoangamizwa. Akasema, nami nitajilipiza kisasi na kujitwalia utukufu mbele ya jeshi la Farao na wapanda farasi na magari na jeshi lake lote. Watatambua wa Misri ya kwamba mimi ndimi Bwana aliyeumba ulimwengu. Nataka nikwambie, wanaokuloga leo watatambua kwamba kuna Mungu anayeumba ulimwengu, anayekupigania wewe.
Amen.
Musa akamwambia, twende mbele, twende mbele. Mungu naye anasema nataka nijitwalie utukufu ulimwengu mzima unijue ya kwamba mimi ndimi Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Misri alikuwa anatambulika ulimwengu mzima. Watu wote wanaogopa Misri, kama vile tuko hapa ama Kongo ambayo inadharauliwa, isimame taifa la Wabembe kwenda Amerika na kuangusha Amerika. Ulimwengu wote unaogopa Amerika, lakini Wabembe wanaangusha Amerika, sivyo? Watu wote watatambua, Mungu wa Wabembe sasa ni balaa. Lakini Amerika ikiangushwa na Russia, watu watasema yeah, Russia ni dola. Ni kawaida. Lakini Mbembe ana bunduki, ana nuclear, anakwenda kuangusha Amerika. Watu wote ulimwenguni watatangaza habari. Watasema hii ni balaa, hii ni balaa, hii ni balaa. Sasa Mungu alichokifanya, anatafuta utukufu wa jina lake kujulikana.
Wengine wana magonjwa si kwa sababu Mungu haoni. Mungu anataka utukufu. Siku atakapotenda jambo kwako, watu wale wanaokuzoea kuona unaumwa, watu wale waliokuzoea wewe ni mtasa, wapate kujua kumbe kuna Mungu ambaye anaweza akafungua mimba ya tumbo ya mtu, wapate kujua kumbe kuna Mungu ambaye anaweza kuponya magonjwa ya mtu. Wakishajua hivyo, Mungu anapata utukufu. Sema amen.
Amen.
19.
19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza.
Ndiyo.
Lakini lilitoa nuru wakati wa usiku.
Ndiyo.
Na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Ndiyo.
Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari.
Ndiyo.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki.
Ndiyo.
Usiku kucha.
Ndiyo.
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu.
Ndiyo.
Maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Ndiyo.
Nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Ndiyo.
Na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari.
Ndiyo.
Farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
Ishi hapo.
Na wapanda farasi wake.
Ishi hapo. Unaona eh? Plani ya vita inapangwa hapa. Malaika ameona sasa, si wakati tena wa kuongoza wana wa Israeli kwenda mbele. Njia ilishakuwa wazi. Hakuna vita tena mbele, sivyo eh? Maana maji yameshagawanyika. Wingu likatoka likaenda nyuma, malaika akatoka akaenda nyuma. Wote wakaenda kusimama katikati ya Wamisri na Waisraeli. Malaika na wingu lile na lile giza linalotoa mwangaza usiku na nguzo ile ya wingu linasimama hivi, linazuia Wamisri. Wamisri nao tutapita tu. Wanaona malaika, jeshi la Israeli nao wako nyuma huko. Waraia na wao wanasonga mbele katika maji. Baadaye wote wakaanza kuingia. Wamisri nao wakasema na sisi humo humo. Katika hiyo hiyo njia tutaingia. Maadui usishangae wao na wao kutumia njia yako ambayo unaipitia, lakini kupitia katika njia unayoipitia siyo ishara ya kwamba wamekuweza. Maana katikati kuna malaika, kati yako na adui kuna nguzo ya wingu, kati yako na adui kuna moto unaozuia maadui wasikufikie. Unaweza ukaenda shuleni, malaika nao na mashetani nao wakaingia katika lile lile shule, wachawi nao wakaingia katika lile lile shule, lakini kuna malaika anayekulinda ili mabaya yasikupate. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Wa Misri wakaingia, wakawafuata katika lile yale maji, wakasema tutawafuata. Amri tuliyokuwa nayo ni kuhakikisha mnaenda kutumikia watoto wetu, ni kuhakikisha mnaenda kutumikia wake zetu, mtutumikie Misri tuwe dola Bwana. Wakaenda katika yale maji. 24, acha nisome 24, akasema ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Unaona eh? Mungu akaangalia. Mungu ndiye aliyekuwa anapigana hapa. Mungu akaangalia. Wameingia even ndani ya maji. Anatumia darubini yake ni nguzo lile la moto, anaangalia. Tufanye nini Mungu? Mungu mwenye akili. Hivi ni vita viko na plan master, anazo plan eh? Anaingia. Sasa ili wana wa Israeli, wale wa Misri wasifikie pale ambako wana wa Israeli wako, kunahitajika wawe slow.
Watupunguze spidi yao, na katika kupunguza spidi yao, kwanza magari yao tuyaondoe magurudumu. Mungu akayaondoa magurudumu yote katika magari, maana farasi anapanda anakokota gari, sivyo? Na kule nyuma labda kuna askari watano. Ndivyo ilivyokuwa magari yao. Wana farasi, kuna mtu mmoja kule, ama hakuna mtu, anapiga fimbo, lazima labda kuna mtu, wengine watatu watano wako nyuma huko wanakokotwa na ile farasi. Sasa kile cha nyuma kina magurudumu kama cha gari kinapigwa pigwa magurudumu, yaani magurudumu yakatoka, vikabaki ni vimiti ama vimawe ama vyuma, vikawa vinaenda kwa upole, kopo kopo. Farasi anashindwa, kopo, na wanajeshi wako mle wana wao wanafadhaika, kopo. Yaani ili kigeuke kikifika hivi kinaenda kopo. Wakasema jamani, tukumbuke hivi vita tunavyopigana hivi ni nini? Wana wa Israeli wako mbele kule, magari yetu yote magurudumu yametoka. Basi Bwana, wakajua, basi Bwana tukimbie mbele ya Waisraeli, maana vita hivi tunavyopigana si vita vya Israeli. No, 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 hatupigani na Israeli. Tunaopigana naye ni Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tukimbie mbele, kwa maana Mungu wa Waisraeli anawapigania kinyume cha Wamisri. Wakajua siri hiyo, lakini too late. Wao wanasema tena tuzidi kusonga mbele. Lakini Biblia inasema Mungu anawasukuma tu. Mungu anataka utukufu. Jina lake lijulikane na mataifa wote wamtambue ya kwamba yeye ndiye. Sio swala la kuokoa tena wa Misri, wa Israeli. Wa Israeli walishakuwa huru wao. Mimi nataka ni baada ya hili nijulikane ulimwenguni ya kwamba hakuna Mungu mwingine awezaye kuangusha wafalme na kuinua wafalme, ni mimi Yesu Kristo.
Amen.
Mungu magari yakaenda, wana tukimbie, tukimbie. Mungu anawapigania wana wa Israeli kinyume cha Wamisri. Hatupigani tena na Waisraeli, tunapigana na Mungu. Unaona, akili zao zikaja zinajua. 26 akasema Bwana akamwambia Musa baada ya wana wa Israeli kufika ng'ambo, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, akusalia hata mtu mmoja. Akusalia hata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, Mungu akawaua wa Misri, akawateketeza na kuwakemea ili wasionekane tena katika nchi, ya kwamba Misri ni dola. Mungu akaangusha falme ya shetani na shetani, ili shetani asijulikane ya kwamba yeye anaweza akaabudiwa. Misri ikatambua kumbe kuna Mungu anayeitwa Mungu wa Israeli, niko ambaye niko. Wabembe hadi leo wakatambua kumbe kuna Mungu anayeitwa Mungu wa Israeli. Waamori, Wayebusi, wa makabila wa kila aina mataifa wakatambua, na Mungu akajitolea utukufu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya jeshi la Farao lililokufa katika maji. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwapigania wateule wake. Na leo Mungu yule yule, Mungu yule yule aliyepigana vita akaokoa taifa la Israeli likavuka kutoka Misri kwenda Kanaani, bado yuyu huyo huyo Mungu anapigana vita kwa wale ambao wanatumikia. Sasa mchana wa leo tunakwenda kuangusha ngome za mashetani, kuangusha ngome zote katika familia zetu. Tukataa kumilikiwa. Tunaye Mungu anatupigania. Mungu anahitaji sisi kusema. Ndio maana aliambia Musa, una nini? Anahitaji maneno yako ndio fimbo yako. Musa alikuwa na fimbo, wewe umepewa neno. Sema ulichokuwa nacho, mwambie Mungu, mengine atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumefika mwisho wa somo letu.